Tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Muamala kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na biashara pamoja na uchumi. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani Muamala, na kama unatamani kufanya biashara ama ni mfanyabiashara, basi Muamala ndio kipindi chako sahihi kwa wakati huu. Jina langu ni Dafrosa Pesa, basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
Biashara ni mbadilishano wa kitu na kitu, kitu na pesa taslim au bidhaa na wazo. Changamoto kubwa ni kwa namna gani mtu anaweza kupata soko la hiyo bidhaa yake na kuweza kufanikiwa kuiuza. Leo tunaye hapa Lightness Nkamba kutoka taasisi ya Lighting Way Initiative akitufundisha namna gani ya kuuza bidhaa na kutafuta masoko.
Tunapoanza kuangalia jinsi gani mtu aweze kuuza, cha kwanza kabisa tunakuja kuichambua bidhaa yake, ni bidhaa ya namna gani ambayo anaiuza. Bidhaa inauzika kwa muonekano kwanza. Tukisema kwa mfano, tukachukulia vitu, kitu kinachoonekana, acha wazo, acha vitu vingine, kitu kinachoonekana. Kwa mfano, mtu anauza peni kama hii, ina maana tunaangalia kwanza muonekano wake wa nje. Tunapokuja kuipenda, kwa sababu ni lazima kitu ukipende kwanza, baadaye ndio ukiulizie au utake kukijua zaidi. Kwa maana hiyo, muonekano kwanza wa nje unaonekana vipi wa bidhaa yako ili uweze kuiuza. Tukitoka kwenye muonekano tunakuja kwenye ubora. Ina ubora gani basi ili uendelee kuiuza? Mimi nitanunua kitu sasa hivi, nitakipenda kwa kukiona, nitakitumia, lakini kitakuwa na muonekano, kitakuwa na ubora ambao sio mzuri. Ina maana kwamba sitaweza kurudi tena. Lakini kama kitakuwa na muonekano mzuri, kitakuwa na ubora, ina maana mimi nitaendelea kurudi kununua ile bidhaa yako. Kwa maana hiyo tunasema kwamba ili uuze ni lazima uzingatie bidhaa yako ni bidhaa ya namna gani. Kwa mfano tukaja kwenye bidhaa ya wazo, wazo lako linasikika vipi? Wazo wako linatekelezeka vipi? Tukilichukua wazo lako ni rahisi au ni gumu au litakuwa na mambo mengi litekelezeke? Kwa maana tunaangalia kitu gani ambacho ucho nacho ili uweze kukiuza. Hauwezi kuuza kitu ambacho hakieleweki. Huwezi kuja na wazo ukanieleza mimi mwenyewe sielewi na nikalinunua wazo lako pia. Kwa hiyo ni lazima lieleweke, unieleze nilielewe ili tuweze kununua hilo wazo au kuliuza hilo wazo. Tunakuja kwenye kutafuta masoko sasa. Watu wengi sana tunapokuwa tunaongea na kina mama, kwa mfano taasisi yetu sisi tunahusika sana kina mama na vijana. Tunapokuwa tunaongea nao sana, wanalalamika swala la masoko. Watu wengi hawajui kwamba masoko wanayo wenyewe bila kujua. Wanatamani waanzie masoko ya nje badala ya kuanza na masoko ya ndani. Sisi huwa tunamshauri kwanza mfanyabiashara au mjasiriamali aanze na masoko yake ya ndani. Masoko yake ya ndani ni yapi? Soko lake la karibu kabisa kwanza ni ndugu na jamaa wanaomzunguka. Hao ni wateja wake kabisa. Akijua kuwatumia vizuri, akajua kuongea nao vizuri, akajua kuieleza bidhaa yake moja kwa moja, atakuwa ameshapata wateja. Wateja wake wa pili ni marafiki zake. Tukichukua simu zetu, tuna majina mengi sana kwenye simu zetu, lakini huwezi ukaamini kwamba kuna watu wawili tu au mmoja anayejua wewe unafanya nini. Kwa maana kama tungetumia vizuri wale marafiki zetu ambao wanatuzunguka, tungeweza tukafanya mambo makubwa sana. Wengi hatujui kwamba marafiki ni wateja wetu. Tunataka wateja wa nje na hatujui kwamba hao tulionao ni wengi sana. Hii nakwambia kweli kwamba ukichukua simu ya mtu ukamwambia kwamba una namba ngapi? Na namba 1000 na ni wangapi wanajua unafanya nini? Kuna watu hawajulikani wanafanya nini, lakini anakwambia mimi ni mfanyabiashara. Unafanya biashara gani? Unafanya kitu gani? Watu hawajui. Moja kwa moja unakuwa umempoteza mteja. Rafiki yako ni mteja wako. Tukija kwenye njia nyingine kwamba unamjuaje kwamba huyu ni mteja wako, utampataje mteja wako? Njia nyingine ni kwenye hizi shughuli za kijamii. Wewe ni mfanyabiashara, Una kitu fulani unakifanya na unajua kabisa kinaweza kikaingia kwenye jamii. Ukijichanganya na jamii, lazima bidhaa yako utauza. Nitoe mfano kwa wajasiriamali, labda mjasiriamali ambaye anatengeneza sabuni au sanitizer. Kuna shughuli ya kijamii ambayo wameamua kwamba wanaenda kufanya usafi mahospitali. Kwani ukijitokeza ile bidhaa yako ukaiweka pale na wewe ukaungana na wale watu, tayari utakuwa umejitangaza. Kwa maana hiyo, kama wakiitumia vizuri ile sabuni yako na ikaleta matokeo chanya, bado watarudi kwako. Ina maana wale, ile jamii ulionayo ni wateja wako pia. Njia nyingine ya kujua kwamba hawa ni wateja wako au soko lako likoje ni kujitangaza. Watu wengi sana hawapendi kujitangaza. Hauwezi kujulikana, hauwezi kuuza kama hujitangazi. Kujitangaza ni njia, nadhani tunaona kwamba wafanyabiashara wengi wanatumia hii njia ya kujitangaza. Unakuta mtu anatoa pesa nyingi sana, nyingi kuliko hata anavyouza, lakini ana malengo yake ambayo ameandika kwamba nikijitangaza kutoka hapa kwenda hapa ni lazima nitapata watu hawa na hawa na hawa na hawa. Ina maana anakuwa ameshaweka malengo kwamba watu wangu unaowalenga ni watu wa namna hii. Ina maana hata anavyotangaza atatangaza ili wapate watu wa ile sehemu ambayo ameilenga. Kwa hiyo kujitangaza, watu wengi hawajitangazi. Anataka mtu anyanyuke leo, atengeneze bidhaa yake, apate barcode, apate TBS, aingie sehemu nyingine, kama ni bidhaa TBS, kama ni bidhaa barcode, si ndio? Aingie, lakini hajitangazi, anategemea kwamba atauza. Hakuna kitu kama hicho. Kujitangaza ni kitu cha msingi sana. Tujaribu kuangalia njia mbalimbali. Kuna njia nyingi sana za kujitangaza. Unaweza ukatumia mitandao ya kijamii, unaweza ukatumia TV, unaweza ukatumia redio, unaweza ukatumia yani tuseme social network ziko nyingi. Kwa hiyo unaweza ukatumia vile, unaweza ukarekodi video ndogo ndogo, unaweza ukachukua bidhaa zako ukaziweka hivi, yani ile tu bidhaa yako upate kuitangaza. Unaweza ukaenda kwenye seminars na bidhaa zako, ukaomba nafasi ukaongea, ile ni kujitangaza. Unaweza ukaenda kwenye maonyesho, maonyesho mbalimbali yapo. Maonyesho yapo kila mwezi, nafikiri huwa kuna maonyesho, sema tu ni ule ufuatiliaji, watu watufuatilii. Mara nyingi maonyesho yapo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye yale maonyesho ya kijamii, maonyesho ya kiserikali, maonyesho ya taasisi mbalimbali, ukaweza ukajitangaza.
Baada ya kupata soko la bidhaa zako, kinachofuata ni jinsi ya kutunza hesabu ili biashara yako isitetereke. Unatakiwa kufanya nini ili ufanikiwe katika utunzaji wa hesabu?
Tumekuwa tukikutana na changamoto kwenye upande huu. Unakuta mama huyo huyo ndio anayefanya kitu ili familia ile. Baba huenda hana kipato kikubwa, au baba hayupo, au baba tu yupo, mama afanye kazi yoyote. Ina maana anajikuta kwa mfano sasa ana duka, si ndio? Duka lake lile ndo anategemea lilishe ile familia. Huwa kunakuwa na changamoto hapo. Sasa tukikutana na watu kama hao, huwa tunawashauri nini? Ukikuta mtu kama huyo, huwa tunaangalia kwanza ukubwa wa biashara yake na ukubwa wa matumizi yake. Huwa tunamshauri kwamba aandike angalau kwa mwezi mmoja tuweze kumsaidia kwamba afanyeje. Ina maana kila anachonunua kiwe sehemu yake, kila anachokitoa kiwe sehemu yake, kila anachokiuza au anachochukua kiwe na sehemu yake. Mtu kama huyu sasa unaweza ukaja kumsaidia ni namna gani anaweza akaweka biashara yake vizuri. Kwa mfano, mtu ana duka, anaona kama anauza kila siku, lakini ukiangalia faida yake kwa siku ni shilingi 500, lakini anajikuta anatumia shilingi 3,000 kwa siku. Kwa maana hiyo kwamba yeye hajui kama anatumia mtaji, kwa sababu anaona anauza, kumbe vitu anavyouza faida yake ni shilingi 50, 25 au 15, lakini yeye hajui. Na maana yale mauzo anachukua kama ni makubwa sana. Kwa hiyo tunamshauri kwamba kila unachokiingiza, kila kinachotoka, kila kinachonunuliwa lazima afanyeje? Aandike. Tukifika sasa tunajiwekea muda na yeye, kama ni wiki moja, kama ni mwezi. Sasa na watu tunaanza kwa mwezi angalau kidogo, ndio mnakuja mnaangalia sasa kwamba huyu mtu alichoingiza ni sawa na anachotumia. Mara nyingi tunawakuta wanatumia zaidi ya hiki. Sasa tunakaa nao chini, tunaambia sasa kipato chako kwa mwezi ambacho unatakiwa utumie, tuseme labda ni shilingi 100,000. Na maana hii 100,000 tumeichukua kwenye faida yake. Faida yake tumeona labda ni shilingi 150,000 au 200,000.
au 130,000. Ina maana ni lazima kile kifaida kirudi kwenye biashara ili biashara iendelee kukua. Hawezi kuitumia faida yote. Ina maana sasa tunaanza kurekebisha matumizi yake ya kila siku ili arudi kwenye hii 100,000 ambayo anatakiwa itumie kwa mwezi. Na wengi wamefanikiwa. Kwa sababu sasa mnaanza kuangalia kwamba wewe kipato chako ni shilingi 100,000, kwa siku unatumia shilingi ngapi? Ina maana sasa hapo unamkuta yeye mwenyewe sasa mnamfunua kichwa hivi, kumbe nilikuwa nakula mtaji. Unakuta sasa anatafuta na ziada nyingine ili aweze kuleta. Ila bila hivyo unakuta mtu hana elimu, ina maana anafanya tu, anaenda anaenda anafanya. Kwa mfano kuna mama mmoja tulimkuta yuko kwenye hii hali. Yaani yeye alikuwa ananiambia, alikuwa anasema, right, kila nikichukua mkopo mimi simalizi mkopo bila kuhangaika kurejesha. Kwa sababu gani? Anaweza akachukua milioni 1, anaweza akachukua milioni 3, anachukua 800,000, anachukua shilingi ngapi, lakini yani hawezi kumaliza ule muhula bila kukwama marejesho. Tulichofanya, tukaenda mpaka kwenye biashara yake, mimi na yeye tukakaa tukafanya tathmini, tumekuja kukuta ana matumizi makubwa sana, anajikuta kwa siku anatumia mtaji mkubwa sana kuliko alivyokuwa anatakiwa. Kwa hiyo tukakaa chini tukarekebisha, mpaka saizi yuko vizuri. Kuna wakati unafika na ambaye umechukua mkopo, sasa hivi sihitaji mkopo. Na wakati alikuwa sio mtu kusema kwamba sihitaji mkopo. Alikuwa akisikia neno mkopo masikio yanamuwasha kwa sababu anaona hana namna. Inabidi achukue mkopo na upande huu apeleke upande mwingine. Na hii ni kwa sababu alikuwa hana elimu ya utunzaji wa takwimu, kwamba utunzaji wa fedha kwamba zinaingiaje, zinatokaje. Na hili ni tatizo kubwa sana kwa wafanyabiashara wengi.
Biashara inapofikia hatua ya kukua, lazima itahitaji wasaidizi. Je, ni wasaidizi wa aina gani unatakiwa kuwa nao na jinsi gani ya kufanya nao kazi?
Tunaangalia kwanza na ukubwa wa biashara. Biashara ina ukubwa gani? Kwa mfano, biashara ambayo unaweza ukaiendesha mwenyewe, ni vizuri ukaiendesha mwenyewe kwa sababu unajikuta huwezi kutoa pesa ukamlipa mfanyakazi, bado inajiendesha, ni ndogo, alafu unaweza kuimudu. Kwa mfano tuseme mtu anaweza akazalisha bidhaa labda za 1,000 kwa siku, na ana uwezo pia akazizalisha mwenyewe na akaziuza. Huenda ameshatengeneza soko lake vizuri, au ndio anaingiza soko, lakini ana sehemu anajua atapita wapi. Ni vizuri akafanya mwenyewe kabla hajampa mtu mwingine, ili biashara yake iendelee kukua. Sasa inapofikia ile hatua ya kukua, ni kweli anatakiwa aajiri watu. Na pia pale kuna stage. Huwezi kukurupuka tu kaajiri watu 5, 10 wakati una biashara bado. Na maana inapokuwa kidogo unahitaji mtu wa kukusaidia. Unapotafuta mtu wa kukusaidia, sasa unaangalia kwamba ninamtaka mtu wa namna gani. Tunafanya makosa makubwa sana ambapo unajua kwamba mimi sasa nina duka hili hapa. Unaenda kumchukua mtoto ambaye amezoea kuchunga ng'ombe. Hana idea yoyote ya biashara. Unategemea atafanya nini? Hajui kuongea na mteja, hajui hata kuweka kumbukumbu, yani hajui lolote. Ina maana hajui kama kuna hasara na faida. Sio vibaya kumchukua ndugu yako, lakini ukimchukua angalau mpe ule mwanga kabla hujamweka sehemu yako. Ndio maana unajikuta watu wengi wenye vitu viwili wanafanya, wanashindwa kimoja kwa sababu anajikuta yuko busy kwenye kitu kimoja, kitu kingine kampa mtu mwingine ambaye hana uzoefu kwenye sehemu hiyo. Tunaposema usimamizi, ina maana kwamba hata kama ukimweka mtu wewe basi, yani uwepo, hata kama haupo wewe pale physical, lakini akili yako, masikio yako, mikono yote iwe pale. Na maana ufanye ukaguzi wa kila mara kwamba nini kinaendelea, nini kinafanyika. Lakini mimi sishauri umweke mtu ambaye hajui ABCD. Ni lazima tu biashara itakufa na lazima utatafuta watu kwamba ni wabaya sio na nini, hapana. Ni vizuri kuangalia kwamba unahitaji mtu wa namna gani. Napenda kutoa wito tu kwa wale ambao wanaaminiwa wanachua biashara. Kwanza mtu kukuamini akakupa kitu chake amekuthamini sana. Ni vizuri na wewe ukachukua ile dhamana, ile thamani aliyokupa ukafanya kwa uweledi, kwa sababu unachokifanya leo nafikiri ndicho kitakuwa nawe kesho unaweza ukakifanya. Kwa maana nyingine, wengi tumeona kwamba wanachua kitu wanafanya na mwisho wa siku anajitenga, anamuomba aliyemwezesha afike pale kwamba natamani na mimi nifanye kitu fulani pembeni, au akatoka pale akafungua cha kwake pembeni, au akafanya kile kitu kinachoendana na ile huduma. Ina maana mimi nawasihi tu kwamba ukipewa dhamana Ya kufanya kitu, fanya kama cha kwako. Na pia tabia inajengeka. Usipokifanya vizuri cha kwako, cha mwenzio, hata cha kwako hutafanya vizuri. Utajifanya kwamba una imani na cha kwako, lakini tayari utakuwa unajibia kwa sababu umeshazoea kuiba. Na pia nawashauri wale ambao wanafungua bidhaa zao, biashara zao, wawe na usimamizi mzuri. Usimwachie mtu kiasi kwamba unamwamini 100%. Hata kama unamwamini kiasi gani, pesa ni shetani, eh? Mtu akiona kama kuna pesa nyingi anauza sana, ni lazima tu atachukua. Wachache sana ambao wanakuwa ni waaminifu. Kwa hiyo ili kumuondolea ile wasiwasi, kaa naye karibu. Ina maana ujipe muda kufuatilia mwenendo wa biashara yako nzima. Kuna mtu mwingine ana duka lakini hajui kwa wiki anauza shilingi ngapi, kwamba ikipanda inafikia hapa, ikishuka inafikia hapa. Hilo ni kosa kubwa sana. Unapokuwa na duka, unapokuwa na biashara, elewa kabisa kwamba mimi mapato yangu kwa mwezi yakipanda kabisa yanafikia hapa, yakishuka yanafikia hapa. Ni huwa inajulikana. Hata kama ikipanda haizidi sana, hata ikishuka haizidi sana.
Katika teknolojia leo hii, tutaangalia teknolojia ya mashine iitwayo Cha Usiku ambayo imetengenezwa miaka 3 iliyopita na vijana wa Kitanzania kwa madhumuni ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike pindi anapoingia katika siku zake za hedhi kuweza kujipatia taulo za kujihifadhia. Ili kuweza kujipatia taulo hizi ni lazima mwanafunzi uwe umesajiliwa katika mfumo ili uweze kufungua mashine hiyo, na kwa siku unaruhusiwa kutoa taulo 3, na ndani ya siku 5 jumla ya taulo 15 unaruhusiwa pia kutoa. Endapo itatokea unahitaji zaidi, basi utaandaliwa utaratibu maalumu wa kupata taulo za ziada. Wanafunzi wanaotumia mfumo huu ni wale ambao wanaishi katika mazingira magumu na hawawezi kumudu gharama za taulo hizi, na kusababisha hata wengine kukosa masomo pindi wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Huyu hapa Francis Msaba ambaye ni mtengenezaji wa mashine hii, na hapa anaonyesha ni jinsi gani mashine hii inavyofanya kazi.
Kama tunavyoona hii vending machine yetu, hii vending machine yetu ina sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ambayo ndo tunakuwa tunahifadhi taulo za kike na kuna sehemu huku ambayo ndo controller ndo tunahifadhi mifumo yetu. Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kupata taulo ni lazima awe amesajiliwa kwa kidole chake. Kama mwanafunzi hajasajiliwa hawezi kupata taulo. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye atakuwa amesajiliwa pindi anapopata emergency akiwa shuleni atakuja hapa kwenye mashine na ataweza kuskani kidole chake ambacho kimesajiliwa. Taulo itaweza kutoka kwa hapa. Ataweza kuchukua taulo yake na kujistiri. Na pia tuna uwezo wa kujua kila mwanafunzi aliyesajiliwa kuna ID number. Kwa hiyo kila mwanafunzi ana ID number yake ya utambulisho wake. Na pia kila mwanafunzi ataweza kutoa padi 3 kwa siku. Tumeweka range hiyo kwa sababu naamini kila mwanafunzi ana uwezo wa kutumia padi 3. Kama tunavyoona kwenye mashine yetu ya Cha Usiku, hapa tuna fingerprint sensor ambayo hii kazi yake yule mwanafunzi ambaye atakuwa amesajiliwa ataweza kuja hapa na kuweka kidole chake na ataweza kupata taulo. Na hapa kuna LCD display. Hii kazi yake ni kumtambulisha mwanafunzi anapokuja hapa, hii LCD itamwambia scan your finger. Kwa hiyo ndo kama vile inakuwa anawasiliana nayo. Kwa hiyo akitakaposoma hapa atamwambia scan your finger, ataskani kidole chake na taulo itaweza kutoka hapa. Na wakati huo huo akisha scan kwenye fingerprint sensor, LCD display hapa pia itamwandikia chukua padi yako, taulo yako. Kwa hiyo ataweza kuchukua. Kwa hiyo inakuwa anawasiliana nayo. Na hapa pia kama tunavyoona kuna hivi vioo. Hivi ni vioo vigumu ambavyo mtu hawezi kupasua. Hii kazi yake ni inamsaidia mwanafunzi pindi atakapofika hapa akiwa na uhitaji wa taulo, ataweza kuangalia, kufanya physical inspection kwamba anaangalia kwa macho, je, taulo zipo? Kwa hiyo ndio itakuwa inamsaidia hivyo kuliko akaja akaskani alafu kumbe hamna. Na wakati huo pia hata zisipokuwepo akiskani pia hata kioo hapa kitaweza kumwambia kwamba hakuna pad. Yes. Na hapa ni kwa ajili ya kuchukulia pad. Pindi anaposkani anaweza kuchukua.
Endapo itatokea taulo zimeisha, je, kuna utaratibu wowote wa kuweza kuwajulisha kuwa taulo zimekwisha?
Katika mfumo wetu tumefunga mifumo miwili. Kuna mfumo wa kwanza ambao ni wa message. Sisi tunapokuwa ofisini Tunaweza kupata taarifa ya kila mwanafunzi anapotoa, kila transaction moja mwanafunzi anapotoa, sisi kule message inakuja kwenye simu ya kawaida, normal text kabisa, message ya kawaida kwamba ID huyu ametoa taulo. Huo ni mfumo wa kwanza. Hii inatusaidia kuweza kujua idadi ya taulo ambazo zimebaki kwenye mashine yetu ili tuweze kuja kujaza kwa wakati na wengine wasiweze kukosa. Na mfumo wa pili ni real time database, ambayo hii inapotuma katika message na kwenye database yetu pia kule tunaona taarifa. Hii real time database inatusaidia sisi kuweza kujua matumizi pia ya miezi yote ambayo wanakuwa wanatumia, na automatically inakuwa inajichora grafu. Kwa hiyo inaweza kutusaidia hata katika uandaaji wa ripoti. Inaweza kutusaidia mwezi huu tukujua kila mwezi matumizi yakoje.
Mashine hii ina umuhimu mkubwa sana kwa watoto wa kike, hivyo wito unatolewa kwa wadau mbalimbali kujitokeza kuwekeza ili iweze kuwafikia wahitaji, maana wahitaji ni wengi kuliko idadi ya mashine zenyewe.
Tumetengeneza hii mashine kwa pesa zetu. Kweli sisi wenyewe tulijichanga tukatengeneza, ila kama nilivyosema mwanzo kwamba wadau mbalimbali wanakuwa wanaona. Kuna mdau mmoja anaitwa Given, yeye ni mkurugenzi wa Mtabe hapo. Aliona hiki kitu, alipendezwa, akatuambia mimi nitawasaidia kuweza kutoa parts hizi kwa wanafunzi bure. Kwa hiyo huyo ndo mdau mmoja ambaye tulimpata. Na pia tunatamani tupate wengine zaidi ili tuweze kufanikisha hili swala wanafunzi wengi, kwa sababu kama hapa Salma Kikwete sio wote ambao wanapata pads, ni wachache ambao ni wale wenye uhitaji. Naamini na wapo wengi wenye uhitaji, ila kutokana na uwezo wetu tuweza kupata baadhi. Kwa hiyo tunatamani tuweze kuhudumia wengi zaidi. Kwa hiyo tuna wadau mbalimbali tunatamani waweze kusaidia katika hili ili liweze kusambaa katika shule nyingi. Na pia katika kuhakikisha kwamba hii project inaendelea kuwepo, sisi wenyewe pia tumetengeneza application ambayo itakuwa inaitwa Chausiku kwa ajili ya fundraising, ambayo itapatikana Play Store. Hii itakuwa ni kwa ajili ya wadau mbalimbali, wataweza kuidownload na kuwa nayo kwenye simu yake na kuweza kuchangia kama atakapo, kwa sababu kutakuwa na ripoti mbalimbali, ataona kila kitu. Kwa hiyo ataweza kuchangia kwa ajili ya kwenda kuiendeleza project na kufunga katika shule nyingine.
Leo kwenye Dondoo za Biashara tutaangazia aina 9 za wateja, lengo likiwa ni kukusaidia kukuza biashara yako. Namba 1 ni wateja wapya. Hawa ni wateja ambao huja kwenye biashara yako kwa mara ya kwanza. Mnaweza kuwa mnafahamiana nje ya biashara, lakini hujawahi kumhudumia kwenye biashara yako. Unachotakiwa kufanya ni kumpa huduma nzuri ili kuhakikisha kuwa anarudi tena kununua bidhaa yako. Mteja huyu huja kwa lengo la kupata huduma pamoja na kuifahamu biashara husika ili kuona sababu itakayomfanya awe mteja wa biashara hiyo. Wewe kama mfanyabiashara hutakiwi kufanya kosa kwa aina hii ya mteja. Hakikisha mteja huyu anaifahamu biashara yako vyema na anapata sababu za kutosha za kuanza kuwa mteja wako wa kudumu. Namba 2 ni wateja wafuatao punguzo au kamisheni. Hii ni aina nyingine ya wateja ambao huja kwenye biashara yako wakiwa katika safari yao ya kutafuta punguzo la bei kwenye huduma au bidhaa wanayoitafuta, kwa kitaalamu ikiitwa sale. Wanapenda bidhaa zilizopunguzwa bei hata kama ni shilingi 200 tu. Hivyo ni muhimu pia kucheza na muda na bei za bidhaa zako. Namba 3 ni wateja watiifu au wa kudumu. Hawa ni wateja ambao wanapaswa kuthaminiwa na kuhudumiwa vyema. Wateja hawa ni wavumilivu, hata kama bidhaa imepanda watavumilia tu. Na pia si rahisi kuhama duka, maana mnakuwa mmezoeana na wao hujihisi kama ni sehemu ya biashara ile, kwani ni wepesi hata kukupa ushauri juu ya nini ufanye ili kuboresha pia biashara yako. Namba 4 ni wateja wapitaji. Hawa ni wateja ambao huja kwenye biashara yako mara moja tu na si rahisi kuja tena mara nyingine au karibuni tu dukani kwako. Mara nyingi wateja wa aina hii huwa ni wasafiri au watu walioletwa kwenye eneo lako la biashara kutokana na tukio maalum kama vile msiba, sherehe au vikao. Ingawa wateja hawa ni wapitaji, pia unapaswa kuwahudumia vyema, kwani hujui kesho itakuwa vipi. Ili kuwapata wateja hawa, ni vizuri kujenga jina jema katika eneo husika, ili mteja mgeni afikapo kwenye eneo unalofanyia biashara akubaini wewe kwanza kabla ya kumbaini mfanyabiashara mwingine. Namba 5 ni wateja mabalozi. Hawa ni aina ya wateja ambao wanatangaza mazuri kuhusiana na biashara yako.
Na haya yote yanawezekana ukifanya yafuatayo. Mteja huyu ulimpa huduma nzuri ambayo hataisahau, na unaweza ukapata mabalozi wengi wa biashara yako kama ukifanya hivi. Kwanza, toa huduma nzuri ambayo mteja hataisahau au kuona aibu kuitaja kwa mtu mwingine. Mbili, toa ofa na punguzo. Tatu, mshukuru mteja pale anapokuletea mteja mpya. Na nne, tumia lugha nzuri itakayofanya uwe wa mfano. Kumbuka, inawezekana kumfanya kila mteja awe balozi mwema wa biashara yako. Namba 6 ni wateja watafiti. Hii ni aina ya wateja ambao hufanya manunuzi baada ya kupata taarifa sahihi juu ya bidhaa wanayoihitaji, na huwa wanapenda kuuliza sana. Hivyo wewe kama ni muuzaji, hutakiwi kuchukia wala kuchoka kumfahamisha. Kikubwa ni kumwonyesha ushirikiano ili kumshawishi anunue bidhaa hiyo kwa kumpa taarifa sahihi za biashara anayoitaka na kumshauri pia. Namba 7 ni wateja walalamikaji. Hii ni aina ya wateja ambao wanapenda kulalamika na kulaumu sana. Si rahisi kuwaridhisha wateja hawa, kwani wao kila kitu kwao ni tatizo. Hata hivyo, pamoja na tabia yao hii, bado utaendelea kuwaona wakija kila mara. Namba 8 ni wateja wasiokuwa na mpango wa manunuzi. Wateja hawa hufanya manunuzi ambayo hawakuyapanga awali. Mara nyingi hufanya manunuzi kutokana na tamaa ya macho au ushawishi wa marafiki na muuzaji mwenyewe. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara mwenye ushawishi na unaijua kunadi bidhaa zako vyema, ni rahisi sana kuwapata wateja wa aina hii, kwani utaweza kuwashawishi wateja ambao hawakuwa na malengo ya kununua bidhaa zako wazinunue. Namba 9 ni wateja wanaotafuta ubora. Ikiwa unataka kuwapata wateja wa aina hii, basi zingatia kuweka bidhaa za bei tofauti tofauti kwenye biashara yako. Kumbuka, bidhaa za bei ghali zinatakiwa kuwepo kwa uchache na baada ya kufanya tathmini kubwa, kwani mzunguko wake ni mdogo sana kutokana na uchache wa wateja wake. Lakini pia hata hali ya maisha imebadilika. Ni matumaini yangu kupitia dondoo yetu ya leo umefahamu kuwa wewe ni mteja wa kundi gani, lakini pia wewe kama mfanyabiashara umefahamu ni aina gani ya wateja ambao unawahudumia. Tukutane tena wiki ijayo kwenye dondoo za biashara. Mimi ni Hashim Ibwe, alamsik.
Kufikia hapo kipindi cha Muamala hakina la ziada, ni kuacha dondoo za biashara mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Paswa, na kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.